Kila mwaka maelfu na maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu huwa wanakwenda katika mji mtakatifu wa Maka na Medina kwa ajili ya kuweza kuhiji, moja kati ya nguzo kubwa kabisa za Uislamu. Utamaduni huo umeanza miaka mingi iliyopita, ambapo Waislamu kutokea pande zozote duniani huwa wanakutanika katika miji ya Maka na Medina kwa ajili ya kuweza kuhiji. Katikati ya msikiti mkubwa kuliko yote duniani, msikiti wa Meka, kuna boksi kubwa mfano wa pembe nne, ambalo boksi hilo ni sehemu ambayo ni takatifu zaidi kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Eneo hilo linaitwa Kaaba ama Al-Kaaba. Kuna baadhi ya maneno ambayo watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na eneo hili Al-Kaaba, kwamba hakuna ndege yoyote ambayo inakatisha juu ya msikiti mtakatifu wa Maka na juu ya Al-Kaaba, lakini pia hakuna ndege yoyote ambaye ni mnyama ambaye anapita juu ya Al-Kaaba. Leo kupitia Yo Fave TV tunakujuza kuhusiana na hilo na tunakufunulia dhahiri shahiri kuhusiana na nini kinachoendelea katika jiji takatifu, jiji la Maka. Kama ulikuwa ufahamu, leo tunaomba tukurudishe nyuma kidogo katika historia ya ujenzi wa Al-Kaaba, sehemu takatifu kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Al-Kaaba kwa mara ya kwanza kabisa inasemekana iliundwa na Nabii Ibrahim, ambaye yeye alikuwa pamoja na mwanaye Ismaili, ambao walitengeneza Al-Kaaba ikiwa na pembe nne, lakini kipindi hicho Al-Kaaba ilikuwa haijafunikwa juu, ambapo Nabii Ibrahim alikuwa anatumia sehemu hiyo kama sehemu ya kuabudia pamoja na vizazi vyake. Lakini ilipofika mwaka 608, kabila la Quraysh ambao walikuwa wanatawala Maka katika kipindi hicho, wenyewe waliitengeneza na kuiboresha Al-Kaaba. Al-Kaaba kipindi cha Ibrahim inasemekana ilikuwa chini, lakini katika kabila hili la Quraysh waliamua kunyanyua na kuitengeneza Al-Kaaba na kuiweka juu, wakitengenezea misingi iliyo imara kwa ajili ya kuweza kuzuia sehemu hiyo takatifu dhidi ya baadhi ya watu kuifikia, lakini pia dhidi ya maji ama mafuriko. Na ilipofika mwaka 620, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiishi katika mji wa Maka na kueneza Uislamu huko, aliweza kufukuzwa katika mji wa Maka na kuenda huko katika mji mtakatifu wa Medina. Na aliporudi katika mji mtakatifu wa Maka mwaka 629 mpaka 630, aliamua kuweka eneo hilo la Al-Kaaba na kuiboresha Al-Kaaba kuwa sehemu takatifu la waumini wa dini ya Kiislamu. Ukipitia historia utaambiwa kwamba Kaaba iliweza kuboreshwa na kuboreshwa zaidi baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka 634 mpaka mwaka 644. Mfalme Umar ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuweza kuboresha eneo hilo la Kaaba. Lakini hiyo ni historia ambayo imeandikwa na baadhi ya vitabu vya historia. Msikiti wa Maka umekuwa ukiboreshwa na serikali ya Saudi Arabia kwa ajili ya kuweza kuwawezesha mahujaji wengi kuweza kufika katika eneo hilo, na hiyo inatokana na ongezeko la msikiti huo. Lakini moja kati ya miujiza ya msikiti huo inatajwa kwamba msikiti huo huwa haujai. Msikiti huo huwa unapanuka na kuongezeka zaidi na zaidi kadri watu wanavyozidi kuwa wengi katika msikiti huo. Moja kati ya miujiza ya eneo takatifu la msikiti wa Meka. Kumekuwa na baadhi ya maneno ya watu wakizungumza kwamba katika msikiti huo wa Maka na juu ya Al-Kaaba hakuna ndege yoyote ya abiria ambayo ina uwezo wa kukatiza juu ya msikiti huo na juu ya Al-Kaaba, eneo ambalo ni takatifu. Maneno hayo ni kweli kabisa, na maneno hayo yameweza kuthibitishwa na wanasayansi kwamba hakuna ndege yoyote ambayo inaweza ikakatiza juu ya Al-Kaaba, eneo takatifu kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Baadhi ya fakti ambazo hata wanasayansi wao wanathibitisha kwamba ni kweli kabisa, haiwezekani ndege ya abiria kukatiza juu ya Al-Kaaba takatifu na juu ya msikiti wa Maka. Sababu ya kwanza ni sababu za kawaida ambazo wanasayansi wao wanazungumza kwamba hakuna uwanja wa ndege ambao uko katika mji mtakatifu wa Maka. Hiyo ni sababu ya kwanza kabisa ambayo inasababisha ndege kutokatiza katika msikiti huo wa Maka na juu ya Al-Kaaba takatifu. Lakini sababu ya pili ni kwamba hakuna njia yoyote ya kimataifa ya ndege ambayo ndege zinaruhusiwa kupita juu ya msikiti mtakatifu wa Maka, na hiyo ni sababu ya nchi ya Saudi Arabia imeamua kutenga mji wa Maka kwamba ni eneo takatifu kwa waumini wa dini ya Kiislamu, na haruhusiwi mtu yeyote ambaye siye muumini wa dini ya Kiislamu kukanyaga katika eneo hilo, katika mji huo mtakatifu wa Maka pamoja na mji wa Medina. Na hiyo ni kwa sababu ikiruhusiwa ndege zozote kukatiza katika eneo hilo, kutakuwa na watu wengi ambao wamepitia katika eneo hilo takatifu.
Ama mji mtakatifu wa Maka. Japokuwa watakuwa ndani ya ndege, lakini bado watakuwa wamepita katika mji huo mtakatifu wa Maka, jambo ambalo haliruhusiwi kabisa kutokea. Kwa hiyo mji wa Saudi Arabia umeamua kuweka eneo hilo la Maka kwamba ni sehemu ambayo hakuna ndege yoyote ambayo inatakiwa kukatiza katika eneo hilo. Mji mtakatifu wa Maka uko karibia na mji wa Jeddah ambao mji huo una uwanja wa ndege. Kwa hiyo serikali ya Saudi Arabia imeona hakuna busara yoyote ambayo inaweza ikawepo endapo kama wakiweka uwanja wa ndege katika mji mtakatifu wa Maka. Hiyo inaweza ikasababisha msongamano wa watu kutokana na baadhi ya shughuli ambazo huwa zinaendelea katika mji huo mtakatifu wa Maka. Mji wa Jeddah unatajwa kuwa kilomita 90 tu kutokea mji mtakatifu wa Maka ulipo, jambo ambalo linawawezesha baadhi ya mahujaji kutoka na ndege sehemu zote duniani na kutua katika mji wa Jeddah, baadaye huchukua usafiri wa kawaida kuelekea katika mji mtakatifu wa Maka. Lakini sababu ya pili ambayo inawafanya wanasayansi kuzungumza kwamba inawezekana kabisa, haitowezekana, sio leo hata kesho, kwa ndege kupita juu ya msikiti wa Maka ni kutokana na magnetic field ambayo inapatikana katika eneo la Maka. Wanasayansi wanataja kwamba eneo la Maka ni eneo ambalo lina mvutano mkubwa sana wa sumaku, jambo ambalo linaifanya eneo hilo kuwa ni eneo ambalo sio zuri sana na salama kwa ndege kukatiza katika eneo hilo, hususan eneo ambalo kuna msikiti wa Maka. Wanasayansi wanataja kwamba eneo hilo la Maka ni kweli kabisa na ni dhahiri shahiri kwamba liko katikati ya dunia ama kitovu cha dunia. Na baadhi ya wanasayansi baada ya kupima kwa vipimo vyao waligundua kwamba Alkaaba takatifu ilijengwa katikati mwa kitovu cha dunia, jambo ambalo linafanya eneo hilo kuwa eneo ambalo lina uvutano wa sumaku zaidi na kufanya ndege yoyote kutoweza kukatiza pale, na hiyo ikiwa ni kwa usalama wa ndege hizo. Hizo ni baadhi ya sifa za Alkaaba takatifu pamoja na msikiti wa Maka ambazo zimetajwa na kuthibitishwa na wanasayansi wenyewe. Moja kati ya miujiza mingine ambayo imetajwa na baadhi ya wanasayansi ambao walishia kufika katika kituo cha Space International Center, kituo ambacho kinapatikana nje kidogo mwa sayari ya dunia. Kituo hicho ambacho wanasayansi wengi sana huwa wanafanyia utafiti huko kwa ajili ya kuweza kubainisha na kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vinasafiri kuja duniani na kuondoka nje ya dunia. Kituo ambacho kinasimamiwa na taasisi ya kimataifa ya uchunguzi wa anga, taasisi ya NASA. Baadhi ya wanasayansi ambao walikuwa huko, wao wameweza kubaini kwamba wakiwa katika kituo hicho cha International Space Center, mji mtakatifu wa Maka na eneo la Alkaaba huonekana kuwa liking'aa kuliko sehemu yoyote ile duniani, jambo ambalo linafanya wanasayansi hao kushangaa miujiza hiyo ambayo inatokana na eneo hilo takatifu la Alkaaba pamoja na eneo takatifu la msikiti wa Maka. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kutajwa na wanasayansi wao wenyewe kuhusiana na msikiti huo wa Maka pamoja na eneo hilo la Alkaaba. Lakini kumekuwa na baadhi ya maneno kwamba hakuna ndege hizi za kawaida, na maanisha ndege hawa wanyama ambao wanaweza wakakatiza juu ya Alkaaba. Baadhi ya maneno hayo yamethibitishwa na kuonekana kwamba si kweli kwamba ndege hawawezi kukatiza eneo juu ya Alkaaba. Kumekuwa na picha nyingi ndani ya mitandao zikipiga picha baadhi ya ndege wakiwa wamekaa juu ya Alkaaba takatifu. Hiyo magnetic field haiwezi kaasili ndege wa kawaida ambao wao wana uwezo wa kutua juu ya Alkaaba. Alkaaba inatajwa kwamba ni sehemu ambayo ni takatifu zaidi na ni sehemu ambayo inalindwa zaidi na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipekua katika Kurani yako tukufu, kuna baadhi ya aya ambazo zimeandika historia kuhusiana na baadhi ya majeshi ambayo walitaka kwenda kuharibu Alkaaba, ambapo katika Kurani tukufu japokuwa haujaandikwa mwaka kwamba ni lini, lakini inatajwa kwamba kulikuwa kuna mfalme wa Yemen ambaye anaitwa Abraha al-Ashram, ambaye yeye Abraha pamoja na jeshi la tembo waliamua kwenda kukanyaga na kuivunjavunja Alkaaba kwa ajili ya kuweza kuiteketeza kabisa. Na kipindi yuko njiani kutokea Yemen mpaka Maka, alikutana na majeshi ya Waarabu ambao walikuwa wanazuia na kuilinda Alkaaba, ambao wote aliweza kupigana nao na kuweza kuwateketeza majeshi yote, na hakuna chochote ambacho kilikuwa kinamzuia yeye kwenda na jeshi hilo la tembo kwenda kuivunja na kuikanyaga Alkaaba, eneo ambalo ni takatifu zaidi kwa waumini ya dini ya Kiislamu. Ukiendelea kupekua katika Kurani tukufu utakutana na historia hiyo kwamba kipindi Abraha alipoingia katika mji mtakatifu wa Maka na kuikaribia Alkaaba, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye aliweza kutuma jeshi la ndege ambao walikuwa wameshikilia mawe madogo madogo, ambao ndege hao waliweza kurusha mawe hayo kwa jeshi hilo la tembo na jeshi la mfalme Abraha al-Ashram. Mawe hayo Yalishuka kama mvua kwao na kusababisha watu hao kuweza kuvunjika vunjika. Tembo wote waliweza kufariki pale pale. Lakini mfalme Abraha yeye alijaribu kukimbia na kurudi katika mji wa Yemen, ambapo yeye alifariki njiani bila kuweza kufanikiwa kurudi kule alikotoka. Inawezekana baadhi ya watu wakahisi kwamba hiyo ni story tu ama ni hadithi tu ambayo imeandikwa katika Kurani Takatifu, lakini hiyo iliweza kuthibitishwa na serikali ya Saudi Arabia, ambapo Mohamed Ali Amri ambaye yeye ni moja kati ya viongozi wakubwa sana wa department ya historia katika chuo cha King Saudi University, yeye pamoja na baadhi ya wagunduzi waliweza kugundua baadhi ya njia ambazo inasemekana zilipitiwa na Abraha pamoja na tembo, ambapo katika njia hizo waliweza kukutana na baadhi ya picha ya michoro ya tembo pamoja na baadhi ya maandishi ambayo inasemekana kwamba wanajeshi ambao walikuwa pamoja na Abraha waliweza kuandika huko kipindi wako njiani wakielekea katika mji mtakatifu wa Maka kwa lengo la kuweza kuikanyaga na kuiteketeza Alkaaba takatifu. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Yo Fave TV. Tutaendelea kupa updates pamoja na taarifa nyingi sana ambazo inawezekana unazihitaji kuzipata kutokea katika historia mbalimbali. Cha msingi wewe subscribe katika chaneli yetu kwa ajili ya kuweza kupata mambo mengi zaidi. Mimi naitwa Morange STB wa Yo Fave TV.